Vipi, bado niko mtaani, ninabonga na Wakenya niweze kujua wanasema vipi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inaendesha shughuli zake na pia opposition leader wanafanya kazi gani kama opposition hapa nchini Kenya. Naomba ujitambulishe, wewe ni nani na wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Jeff, ni mkazi wa Umoja. Mimi ni kiongozi wa vijana wa Umoja One kwa chama cha ODM.
Okay.
Eh.
Nyinyi kama watu wa chama cha ODM nimeona mmeanza kuandaa kutafuta wale watu ambao wanaweza kusajiliwa katika chama.
Yes.
Hali ikoaje katika chama cha ODM sasa hivi? Ndio maana mkaamua.
Hiyo ndio chama imara, chama ambayo inasimama na watu, chama ambayo imekuweko since 2007 mpaka saa hii. Chama ambayo iko na msimamo, iko na itikadi.
Okay.
Tuko na chama ambayo iko na mikakati kuanzia kwa primary level mpaka ward level mpaka constituency. Kama mimi nimekuambia ni kiongozi wa vijana wa Umoja One. Kuna kiongozi wa vijana wa Embakasi West mzima. Yes, kuna chairman. Hiyo ni chama ambayo ukiingia hapa ukiuliza chairman wa ODM nani hapa utaambiwa.
Kwa hivyo Okay.
Yes.
Okay, away from that, turudi katika mambo ambayo yanaathiri Wakenya kwa jumla.
Yes. Yes.
Ukiangalia serikali ya William Samoei Ruto kutoka apishwe hadi sasa, hali ya uchumi ikoje kwa upande wako?
Yeah. Wakenya wanaumia ndugu yangu. Hata wewe unajua. You are taxing ni kama kukamua ile ng'ombe ambayo imekufa. Tukiamka asubuhi tax. Ukilala tax. Ukiamka tax. Mpaka tumefika my friend, hata even a constitutional right. Kitu kama ID. Hati ukipoteza ID itabidi ulipe shilingi 2,000. Tuko kwa Kenya gani ndugu yangu? Na hiyo ni kwa constitution.
Walifanya revision.
Mtu ambaye ametoka shule, amemaliza form 4, atatoa wapi 2,000 ya kupata ID? Atatoa wapi?
Nadhani kwamba walifanya revision wakasema kwamba itakuwa sasa 1000.
No, that's what they want. That's how they start. Wanaanza hivyo but in the real sense tutafika hapo. Yes. Yeah.
Sasa wale
Ukiangalia sahi kama mimi ni mkaaji wa mimi ni mtaa, mimi nafanya job ya mtaa. Ukiangalia kwa hizi vibanda zote, jaribu kufanya research yako. Watu wote wametoa till number. Yeah. Watu wa biashara ndogo ndogo wametoa till number, hata hoteli zile tunakula mtaani, till number wametoa kwa sababu ya tax eviction. Yes. Tunaelekea wapi?
Okay.
Are we moving forward or going backward? Till ilikuja isaidiwa mama. Sasa hii mahali tunarudi, wamama watakuwa wanatutembea na pesa cash, ambapo vijana watarudi kuwanyang'anya. Si ni kweli? Mimi nakwambia ukweli, nimefanya research, mimi ni kiongozi wa vijana. Kuna mahali naweza kula hapa leo, kesho nikule pale. Till zote wametoa. Till itabaki ya supermarket. Yeah. Ukiuliza kwa nini? Tax. You see, lazima tufanye research. Hao watu wa economics sijui wanafanya like wewe unajua mtu wa mtaani, si ndio? Mtu wa duka. Kwa till number mtu wa duka anaweza kuwa na 20,000 kwa till yake. But kwa hiyo 20,000 hata 500 ndio pesa yake. Kwa sababu wewe unajua profit ya biashara ndogo ndogo ni 2 bob. Kama maziwa mtu ananunua 63 anauza 65. Shilingi 2 ndio zake, si ndio? Itachukua huyo mtu muda gani kutengeneza 1000? Atauza maziwa crate ngapi? Wewe unaona ile pesa iko kwa pesa till number yake. But haujalishi hiyo pesa, kuna wengine ambao wanafaa kulipa. Profit yake kwa hiyo shilingi 20,000 ni 500. Yeah. So ukimkata hiyo 500 inamaanisha aliuza bure, si ndio? Yes. Because watu wa maziwa wanakuja wakikuletea maziwa ndio unalipwa. Mtu wa mkate akuja asubuhi unamlipa. But wewe ukiona 200,000 kwa M-Pesa ya mtu unadhani hiyo ako na pesa mingi sana. Ili hali ya kwamba amewekea watu pesa. Hapo ndio mahali safe anaweza weka pesa. Till number ilikuja isaidia hao watu wadogo wadogo.
Okay.
Sasa ina maana. Yeah.
Lakini serikali si inasema kwamba waleta Hustler Fund, wale vijana wadogo wadogo wanafanya biashara ndogo ndogo wanaweza kukopa pale.
Hustler gani? Wewe ushaichukua? Wewe mwenyewe hata nikikuuliza margin yako ya Hustler Fund imefika 10,000. Mimi nilichukua mwenyewe ya 500 hata sijalipa.
Mbona hujalipa?
Hakuna pesa, utalipa na nini? Kama kila mtu kama alichukua 500 kama mimi na hujalipa. Na ukilipa hiyo 500 wana double inakuwa 1000. Kuna biashara unaweza anza na 1,000. Ni gani hiyo? Biashara gani utaanza na 1,000? Hata bibi yako leo kwa nyumba ukitoka asubuhi kumwachia, muulize bibi ndio huyu. Sasa ukitoka ukiachia bibi 500 nakuza hii ni ya nini? Yeah.
Okay.
Mpaka inabidi ukiamka asubuhi unaacha kwa meza utoke ndio usiulize maswali.
Okay.
Yeah.
Okay, mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya bei ya bidhaa inakuwa ngumu zaidi mara nyingi huwa ni bei ya mafuta.
Yes. Yes.
Tuliweza kumwona kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga hapo jana akatoboa siri kama mtu ambaye alikuwa pale katika mkutano wake.
Jana nilikuwa kwa mkutano wake. Yes.
Unadhani kwamba Raila Odinga anatoa ukweli fulani? Kwa sababu tumeweza kuona kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akisema kwamba hizo tu ni propaganda.
Unajua Raila Odinga always stands for the truth. He always stands for the people.
Na hakuna kitu ambacho Raila Odinga ameongea na hakijaithibitishwa ni ukweli. We juzi umeona mama ameleta mafuta ya 17 billion. Siku mbili mafuta ya mama imepotea. Imeenda wapi? Ilipotea wapi? Tangu lini meli ikapotea bandarini? Kwani meli ni pesa ilianguka kwa maji? Yeah. Kwa sababu mama alikuwa ameleta mafuta na akajua private investors watamuendea, kwa sababu yake angeuza kwa bei ya mwananchi wa kawaida. Hivi tunavyoongea jana, mambo Raila Odinga alikuwa anaongelea mambo ya mafuta, si kweli? As we speak now, President wa Uganda Museveni amecut contract yetu na Kenyans ya kununua mafuta hapa, si ni kweli? Kwa sababu anasema amechoka kulipa wakora, ameendea Uganda. Ikuweje mafuta inakuwa Kenya bei kali na Uganda? Ukienda Uganda sasa hii mafuta inauzwa 270 shillings, I think so.
Yes.
Na hao Uganda wanatoa mafuta, it's a dry land area.
It's a landlocked country.
Landlocked country. Wanatumia poti yetu kuchukua mafuta, si ndio? Ikuweje ukifika Uganda mafuta iko rahisi na Kenya ni ngumu? Tanzania wamepunguza mafuta. Sasa hii mama alipunguza Suluhu. Mafuta inauzwa 269 shillings 1 liter. Hapa bado tuko shilingi 300. Shida iko wapi ndugu yangu?
Baadhi ya Watanzania wanasema kwamba, nilisikia jana Osoro akisema kwamba, Mheshimiwa Osoro ambaye pia anatoka katika chama cha UDA akisema kwamba wao hawataki kuweka subsidies kwa mambo ya mafuta kwa sababu hiyo ni bei ghali zaidi, kwa sababu they can't afford that. Wewe kama Mkenya huoni kama wakiweka subsidies pale kwa mafuta?
Bali sisi walituambia wakitoa subsidy vitu zitakuwa chini. As we speak now, hata tukielekea Januari, unajua subsidy ya masomo imetolewa. Wazazi watarudi kwa mfuko kulipa kile kitu. Unajua hivyo? Ile serikali ilikuwa inalipa nusu, mzazi analipa nusu. Unajua saa hii ishatolewa. Can you imagine kama uko na watoto wawili wana join form 1 utafanyaje? Na kuna possibility mtu kuwa na watoto wawili. Subsidy education as we speak now is no longer there.
Yes.
Mzazi atarudi kwa mfuko mpaka kununua mattress ya shule. Kitambo venye tulikuwa tunaingia shule unaingia na mattress, unakumbuka? Sasa tunarudi hapo.
Yes.
Yes. Yes. Walituambia dynasty ndio ilikuwa inaiba. Hustler imekuja kusaidia. Dynasty Hustler ndio tumeona jana inanyang'anya mama mafuta ya 17 billion ndugu yangu. Unajua hiyo pesa, huyo mama unafikiria na mali yako anafikiria aje? Unanyang'anya ni hatia kuwa tajiri Kenya. Wewe ukiwa na shilingi zako milioni 10, niko na haki ya kukuuliza ulitoa wapi? Si kuna banki inakopesha pesa, si kuna sacco. Kama savings zako zinakuallow kwenda kwa banki kuchukua milioni 20, shida iko wapi? Mafuta ya mama inaingia mnasema imepotea. Kwa sababu mama alikuwa na, hata Raila aliongelea jana, mama alikuwa na direct customers ambao walikuwa wamengoja.
No.
Angewauzia mafuta kwa lita moja 260, watuuzia hata 280.
No.
Kwa mafuta wamechukua. Wanasema imepotea. Yeah. Tunaelekea wapi?
Okay. Tukiachana na hayo, na kuna watu ambao pia wanasema kwamba wanatoa tetesi kwamba baadhi ya watu kutoka upinzani, pengine wabunge kutoka upinzani pia wameshindwa kufanya kazi yao mara nyingi tu hata katika tukiangalia pale Finance Act, pale Finance Bill before it became a Finance Act, wengi wao walikuwa wamepiga kura kuunga, na wengine wanasema kwamba hiyo Finance Act saa hizi ndio inatumaliza sisi kama Wakenya. Wewe kama Mkenya, wewe unaona vipi? Je, baadhi ya watu kutoka upinzani wamelalia kazi yao au vipi?
Hawajalalia. Unajua Raila, kiongozi wetu Raila huwa anasema kuna wabunge hupigwa mnada. Wabunge wamekuwa kama Wanapigwa mnada katika bunge.
Mnada.
Unakumbuka hiyo kura ya finance bill, what happened in the parliament, you saw it, eh? Kuna baadhi ya wabunge wetu wa Azimio, tuwezi kataa, walipigwa mnada siku hiyo, hawakuonekana bungeni. Na sasa hatuna la kufanya because mbunge, I think mbunge, kila mbunge hata ule wa ambaye ako kwa serikali, umechaguliwa kutetea watu, hujachaguliwa kufurahisha ya party leader.
No. Okay.
Yes, you are elected to serve your people whether you know uko ni government or nini opposition.
Yes.
Lakini sasa wabunge wanapigwa mnada ambao hawana msimamo, na hapo ndio wananchi wataangalia kiongozi wako ule ulichagua alisimama wapi wakati kura ilikuwa inapigwa ya finance bill?
Bill.
Si ni kweli? Yeah. Hiyo tuwezi laumu because walipigwa mnada na tuna usemi pale.
Okay.
Yes.
Kwa sekunde tu 30 ningependa tu uzungumze na Rais William Samoei Ruto kama Mkenya ambaye unasema kwamba unaumia kwa sababu ya uchumi.
Mimi naambia William Samoei Ruto ni mkora, alidanganya watu. Aliambia mama mboga atawachoa chini kupeleka juu. Saa hii mama anaingia sokoni hata hawezi fanya budget ya 5,000. Ile inaitwaje? Manifesto ambayo aliambia Wakenya hata hajarudisha, hata hajathibitisha hata moja.
Kwa hivyo mi nasema hii ni serikali ya William Samoei Ruto, hata kura ingepigwa saa hii, kura ikipigwa saa hii, saa 2 asubuhi atakuwa nyumbani. Yes. Kama alikuja kukamua watu, people had hope kwa hiyo serikali, but it comes to be turned in opposition. Imekuwa opposite side. Yeye mimi kama mtu wa ODM, mimi nasema serikali ya William Ruto haifai, haifai. Kila mara wakiamuka wanatuambia mambo ya Uhuru. Kibaki was elected in 2002. Kibaki alipata serikali ilikuwa mbaya. Ulisikia akilalamikia mambo ya Moi? Alikuwa anaamuka asubuhi anasema ati Moi alifanya hivi. Yes. Kibaki alituacha tukiwa na almost 7, kitu kama 7 billion. Not 700 billion madeni. Sasa hii tuko almost tunaenda kufika 21 trillion madeni ya kukopa. Ile hali pesa za kukopa tu zinafanya kazi gani? Yes. So serikali ya William Ruto hiyo tu iende nyumbani, hakuna mambo mingi. Yes.
Asante sana kwa maoni yako. Hiyo ni sauti ya youth leader kutoka Umoja Umoja One.
Umoja One. Embakasi West.
Asante sana.
Yes.
Okay.
Unitafute.
Haya.